Yetu kwa jina la Yesu Kristo, tunataka kukaribia enzi yako mara nyingine, nasi tunatoa shukurani kutoka mioyo yetu Bwana. Na Mungu wetu ulisema hutatuacha ama kutuachilia, utakuwa nasi siku zote mpaka mwisho wa dahari, nasi tunaamini ya kwamba uko miongoni mwetu. Ninaomba Bwana wetu Yesu Kristo uweze kupatana nasi katika ushirika siku ya leo, kwa sababu hiyo ni ahadi yako ya kwamba kama tutakutana wawili ama watatu kwa sababu ya jina lako, basi utakuwa miongoni mwetu. Basi tunakualika miongoni mwetu Bwana, uweze kunena nasi na usaidie kila mmoja wetu Bwana, kwa sababu msaada wetu watoka katika neno lako. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba utusamehe dhambi na hatia na makosa. Damu ya Yesu Kristo iweze kuosha kila moyo na kila mawazo, ili Mungu wetu tuweze kuwa ni watu wenye haki, watu ambao ni safi mbele yako. Tunasalimisha yote mkononi mwako. Ninaomba ya kwamba Bwana uvuvie neno lako liweze kuhudumia mioyo yetu kadri ya mahitaji tuliyo nayo. Tunajiweka chini ya nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu na kuomba ya kwamba Bwana uweze kuondoa ushawishi wa Ibilisi na jeshi lake. Mungu wetu, tusiwe chini ya roho mwingine ama kushawishiwa na roho mwingine ila Roho Mtakatifu. Asante Baba, twainua jina lako na kusema wewe ni Mungu ustahilie sifa na ibada kila wakati, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ningetaka tufungue Petro wa kwanza mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4, tuweze kusoma mistari michache pale. Tutasoma mstari wa 10 na 11. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 na 11. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Kutokana na haya maandiko, ningetaka kuongea juu ya makundi, samahani, ningetaka kuongea juu ya uwakili wa huduma mbalimbali. Uwakili wa huduma mbalimbali. Wakati mwingine Kiswahili hakina maneno yanayofaa, kwa sababu hapa tukisema wakili, mtu anaweza kudhani hapa ni yule ambaye anatetea watu kwenye mahakama. Lakini hapa kwa Kiingereza ni stewardship. Ni kitu ambacho umekabidhiwa uweze kutunza, uweze kufanyisha kazi na kiweze kuleta mazao kwa yule ambaye amekukabidhi. Stewardship ndio unaitwa uwakili hapa. Na Mungu amekirimia kila mmoja kipawa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Kuna kipawa Mungu amekukirimia, kuna huduma, kuna neema Mungu amekukirimia kwa sababu ya kuhudumu katika ufalme wa Mungu. Na neema ya Mungu huwa inadhihirishwa kwa njia tofauti tofauti. Ndio sababu hatuwezi kufanya kazi zote, kazi moja sisi sote. Neema ya Mungu inadhihirishwa kwa njia tofauti tofauti. Na kwa sababu kuna kitu Mungu amekukirimia cha kuhudumu, hiyo inakufanya wakili, yani steward, si wakili advocate yule wa mahakamani, lakini inakufanya mtu ambaye amekabidhiwa jambo na siku moja utatoa hesabu kwa ajili ya huduma yako. Kila mmoja wetu ana ule uwakili. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, na ameweka ndani yako kwa sababu ya kuhudumia wale wengine katika mwili wa Yesu Kristo. Na tunajua sisi ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kanisa lake, Nabii anasema katika ujumbe vitambulisho vitano ama vitambulisho vitano vya kanisa la Mungu aliye hai, anasema kanisa la Mungu aliye hai ni ufalme wa Masihi. Na ufalme wa Masihi, Masihi mwenyewe ndiye kichwa, na ili tuweze kuwa sehemu ya ule ufalme inabidi tuzaliwe mara nyingine, tuwekwe ndani ya ule ufalme. Kwa hivyo wakati ambapo unapatiwa kipawa ni cha kutumika katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni miongoni mwa waaminio. Na tukiongea juu ya uwakili huu, wakati Mungu anakukirimia jambo, anakukirimia kipawa, anakupatia huduma fulani, hiyo huduma ni kwa sababu ya utukufu wake, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Sio jambo la kujitafutia jina ama cheo ama upate mamlaka ama pesa kwa sababu kuna kipawa katika maisha yako. Maana kipawa kile ambacho Mungu amekupa si ujifaidi kwacho, lazima ujue kwanza ni Mungu amekupatia, na amekupatia ili kupitia hiyo huduma na hicho kipawa uweze kumletea sifa na utukufu. Amekupatia kipawa hicho sio uweze kuwa bwana mkubwa, lakini uweze kunyenyekea na kuhudumia wale wengine. Tunafaa kuelewa mambo hayo, na ni kutumika kwa njia isiyo na uchoyo, kwa sababu kitu kimoja kinasumbua watu hata katika ujumbe. Wakati mtu anajipata ana jambo fulani ambalo amejaliwa na Mungu, basi unaona jambo hilo linamfanya atake kujiinua, na kila wakati unasikia akisema huduma yangu, huduma yangu, my ministry, my ministry, my ministry, yaani huduma yangu, huduma yangu. Wakati Mungu anakujalia jambo lolote, sio jambo la kukufanya uweze kuwa na jina ama uweze kutafuta heshima miongoni mwa wale wengine ama uweze kutafuta faida. Unaona shida moja ambayo Balaam alikuwa nayo ni hiyo. Alikuwa ni nabii na angeweza kumwendea Mungu na amuulize Mungu swali na hata asikie sauti ya Mungu ikimpatia maelekezo. Lakini Balaam alikuwa na shida moja, alikuwa anatafuta soko kwa ajili ya kipawa chake, mahali ambapo anaweza kwenda na ahudumu na alipwe, kwa sababu ana hiyo huduma ya nabii. Alikuwa anaitafutia soko mahali ambapo angeweza kulipwa kwa sababu ya huduma zake. Na watu wa aina hiyo mwisho wao ni kwamba huwa wanasaliti neno la Mungu. Ukijua Mungu kuna jambo ameweka katika maisha yako, kwa sababu hakuna mwaminio hata mmoja ambaye hajapatiwa jambo la kuhudumu, ujue si jambo la kukuinua, sio jambo la kufanya utafute jina miongoni mwa waaminio ama miongoni mwa watu, sio jambo la kutafuta fedha. Umewekwa pale uweze kuhudumu bila uchoyo, kwa moyo mmoja. Tuweze kujua hivyo. Na uwakili huu unakuja kwa njia nyingi tofauti. Kuna watu walio katika huduma tano, na wale watu walio katika huduma tano wanaelewa ya kwamba ama wanafaa kuelewa ya kwamba ile sio nafasi ya kumfanya mkubwa miongoni mwa waaminio, ni nafasi ya kujenga waaminio waweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Kwa sababu hivyo ndivyo maandiko yanatuambia katika Waefeso mlango wa 4 kuanzia mstari wa 11 hapo kienda mpaka 15 ama 16, inasema kusudi la hizi huduma ni kujenga waaminio hatimaye waweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Kusudi la hizi huduma ni kuwajenga, sio kufanya mtu mmoja aweze kuwa mkubwa. Kwa sababu, na ndio sababu unaona kuna tofauti kubwa sana baina ya Wapentekoste na kanisa la kweli. Wapentekoste wanachukua, kama mtu ni mchungaji anachukua hiyo ni kama title, Pastor so and so, pastor fulani wa fulani, mtume fulani wa fulani. Mitume hawako wanafanya hivyo. Ona vile mtume Paulo anasema mimi Paulo mtume wa Yesu Kristo. Haanzi na ile title, anaanza na Paulo, lakini anaonesha kazi yake ni kwamba yeye ni mtume. Kwa sababu kile cha muhimu sana sio kuwa na cheo, sio kuwa na title ati mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi ni hiki, lakini ni utendakazi ndio una maana sana. Unasikia Petro naye akisema ya kwamba mimi Simoni Petro mtumwa wa Yesu Kristo. Anaanza na jina lake na kisha anaongea juu ya utendakazi. Wapentekoste wanaona ya kwamba hili ni jambo la kupatia mtu mamlaka miongoni mwa wengine. Wakati Mungu anakupatia huduma, ujue ya kwamba kuna siku utatoa hesabu. Kila mmoja atatoa hesabu kwa sababu ya huduma yake. Kwa hivyo kuna watu walio na huduma tano na kazi yao ni kujenga wale waaminio wengine waweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Shemasi akiwa katika kanisa, hilo ni jambo amekirimiwa na Mungu na atalipwa na Mungu kwa sababu ya kazi hiyo. Ndio sababu unasikia nabii akisema ya kwamba shemasi afanye kazi na uaminifu na akiwa na urafiki kwa watu na upole kwa watu, mambo kama hayo, kwa sababu ule ni wakili ambao amekirimiwa na Mungu, sawa na weka hazina na wale wengine wote walio katika kanisa na wana ofisi za utawala, ni Mungu amewakirimia zile nafasi. Na Mungu anakutupatia karama nyingi sana na huduma mbalimbali. Mwingine ni mzazi, kwa sababu kuna wengine ambao hata wanaingia katika ndoa na wanakosa kuwa na watoto, lakini mwingine anajaliwa kuweza kuwa na watoto. Na wakati Mungu anakupatia watoto, ujue ile ni huduma kubwa sana amekupatia, kwa sababu anataka ulee wale watoto kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, uweze kuwaelekeza, uweze kuwaonesha njia za Bwana mpaka wafike mahali ambapo wanaweza kuwa na wokovu. Ndio sababu nasikia Paulo akiongea juu ya Timotheo, na anasema yale mambo ulianza kufundishwa na nyanya yako na mama yako, hiyo imani naamini ya kwamba iko ndani yako, na hayo maandiko yanaweza kukuelekeza kwa wokovu. Maana wakati Paulo alikutana na Timotheo, Timotheo alikuwa ni kijana mdogo sana, teenager, lakini alikuwa amefundishwa maandiko kule nyuma na mzazi na nyanya yake walikuwa wamemfundisha maandiko, kumuonesha njia za Bwana. Kwa hivyo ukiwa mzazi ujue ya kwamba kuna uwakili umepatiwa na Mungu wa kulea wale watoto kwa ajili ya ufalme. Kiangalia mtu kama Susanna Wesley, mamake John Wesley, alikuwa na watoto 19, na kila siku alikuwa anatenga masaa 3 kwa ajili ya kufundisha hawa watoto njia za Mungu, na hawa watoto wote wakamtumikia Mungu. Mmoja akawa ni mjumbe kwa kile kizazi, mwingine alikuwa ni mwandishi wa nyimbo, Charles Wesley. Kwa sababu ya hii huduma ambayo huyu dada alipata ufunuo ya kwamba ni huduma ya maana sana. Kwa hivyo ukiwa na wewe ni mzazi una watoto, Mungu amekukirimia huo uwakili uweze kuwaonesha njia za Bwana, uweze kuwafundisha neno la Mungu ili mwishowe waweze kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Lazima uoneshe, na ndio sababu nabii anaongea juu ya madhabahu pale nyumbani. Anaongea juu ya family altar, watu waweze kuwa na madhabahu pale nyumbani, mahali ambapo wanafundishwa neno, wanaambiwa njia za Bwana, mambo haya yote, wanakuwa ni watu walio na msingi wa neno, wasiwe kama ulimwengu. Unasikia nabii akisema mtoto wa mwaminio anafaa afundishwe ukweli, si ya kuwa akiamini ya kwamba Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu, na ndio sababu watu wanasherehekea dunia yote. Anatakiwa ajue Krismasi ni ibada ya Mungu wa jua, na ni wakati wa watu kufanya biashara, it's a commercial affair. Si ya kuwa akiamini uongo. Anasema lazima tuwe na madhabahu ya nyumbani, mahali watoto wanasikia neno, wanafundishwa neno, waweze kuwa watu wa maana, waweze kuwa na kitu ambacho kitawaelekeza siku moja waweze kuokolewa. Lazima kuwe na msingi wa neno. Na mara nyingi sisi waaminio tunafanya kosa, tunakosa kufundisha watoto wetu tukiwa nyumbani. Tunasema wakienda Sunday school kanisani watafundishwa. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu yale mafunzo mengi yanatakiwa kuwa pale nyumbani. Nabii anasema wakija hapa, wako hapa masaa 3, masaa 4, na kisha wakienda nyumbani, wakati huo mwingine wote katika hilo juma wako pale nyumbani. Kwa hivyo anasema ya kwamba mafunzo yale mengi yanafaa yatoke nyumbani, sio kanisani. Lakini tunaachilia majukumu yetu, tunasema ya kwamba wataenda Sunday school, wataenda shule ya Jumapili kanisani, watafundishwa, na kisha mimi kama mzazi ninaachilia jukumu langu. Ujue uwakili ni kitu ambacho kitakufanya uweze kujibu. Utajibu, utatoa hesabu ya vile ambavyo uliendesha uwakili wako kama ulikuwa ni mzazi na umekirimiwa hawa watoto na Mungu, uweze kuwaonesha njia za Mungu. Na hawakuja kwako kwa ajali, ni Mungu aliwaleta ili na wewe uweze kupata ufunuo ya kwamba hii sio kazi ya kuchezea, hizi ni nafsi zimewekwa mikononi mwako. Na nabii anasema ya kwamba ni hatari sana kuchezea damu ya Yesu Kristo. Kama mtu angekuwa na tone moja tu la damu halisi ya Yesu Kristo na achezee hiyo damu, ni hatari sana. Lakini anasema kuna kitu hatari zaidi kuliko damu ya Yesu Kristo, ile kemikali. Anasema kile ambacho kilinunuliwa kwa damu, Ukicheza nacho ni hatari zaidi kuliko damu yenyewe. Na hawa watoto wakati wanawekwa mikononi mwako, ujue ya kwamba ni wale ambao walinunuliwa kwa damu ya mwanakondoo. Sio kitu ambacho unaweza kuchukua kiholela, na sio kitu ambacho unaweza kuchezea. Lazima uwe unatafuta neno, unatafuta Biblia, unasikiza mahubiri kanisani, unatafuta ujumbe ili ujue namna ya kutekeleza jukumu hilo kwa njia bora zaidi. Kila mtu ambaye ana huduma lazima kila wakati awe anachunguza namna ya kuimarika zaidi katika hiyo huduma. Kama ni mzazi, anachunguza kila wakati vile anaweza kuimarika katika huduma ya kuwa mzazi. Lazima awe anachunguza jambo hilo kwa neno la Mungu. Kuna wengine ambao wanakirimiwa wakati mwingi. Unajua kuna watu wanafanya kazi masaa mengi sana, anaachiwa wakati mfupi sana wa kufanya mambo mengine. Lakini kuna watu wako na wakati mwingi sana wa kutumia. Ujue kama una wakati ambao umewekwa mikononi mwako, kile kinaitwa free time, muda mwingi sana ambapo hauna majukumu, ujue hata huo ni uwakili. Unafanya nini na huo muda? Kama umejipata ukiwa na wakati mwingi ambapo hakuna majukumu unafanya, free time, ujue unafaa kutumia huo wakati kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Unaweza kutumia wakati huo kuwa katika maombi kwa ajili ya wengine. Unaweza kutumia wakati huo kushuhudia mtu hapa na pale neno la Mungu, badala ya kupoteza ule wakati kwa internet ama mambo mengine yasiyo na maana. Kuna jambo ungekuwa ukifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu time hiyo umepatiwa, huo wakati umepatiwa, unajipata labda mahali unafanya kazi, unaachiwa wakati mwingi sana. Unafaa ujue utatoa hesabu kwa vile ulitumia ule wakati. Tunakirimiwa mambo mengi tofauti tofauti na Mungu, na kila kitu lazima tuweze kuleta mazao kutokana na kila kitu ambacho tumepatiwa. Lazima tuweze kumletea Bwana mazao. Ikiwa unajipata na wakati mwingi namna hiyo, lazima ujue kutumia huo wakati kwa njia inayofaa. Kuna hata wengine ambao katika jamii wana cheo, katika jamii wana position, katika society, katika jamii wana position. Labda ni dada ama ni ndugu, lakini ana nafasi ambayo iko juu katika jamii. Ni Mungu amemweka pale. Na wakati Mungu anakuweka mahali popote, kile ambacho Mungu anatazamia juu ya mambo yote si vile wewe unaweza kufaidika ukiwa mahali pale, lakini hasa Mungu anaangalia vile anaweza kutukuzwa katika maisha yako. Lazima tuweke mambo ya Mungu mbele. Mambo ya Mungu ndio tunaweka mbele, sio yetu. Si sisi tunajiweka mbele, lazima iwe ni biashara ya Mungu tunaweka mbele kwanza. Na sasa mtu akijipata akiwa na nafasi katika jamii, labda ni mtu ambaye ana nafasi ambayo imeinuka na ni mwaminio, lazima apate ufunuo ni kwa nini aliwekwa pale. Asikae tu pale aone ya kwamba Mungu amemsaidia na amembariki na ndio sababu amefika pale. Lazima ajue ya kwamba wakati amewekwa pale, amewekwa pale ili aweze kuwa msaada kwa kanisa la Mungu. Amewekwa pale ili aweze kuwa Mungu aweze kumtumia kutukuza jina lake. Ni kama Esther. Esther alikuwa ni Myahudi, akaolewa na mfalme wa mataifa. Lakini kuna wakati hakuwa anaelewa ni kwa nini ameolewa saa hiyo. Ni kwa sababu mateso dhidi ya Wayahudi yalikuwa yanakaribia, na akawa ameolewa ili atumie hiyo nafasi kutetea wana wa Israeli. Lakini mwanzoni hakuwa anaelewa. Mordekai anatumana mara ya kwanza na huyu haelewi, mpaka akatumana mara nyingine. Akasema, ikiwa hutainuka wakati huu kuwasaidia Wayahudi, basi ujue Mungu atatafuta msaada kwa njia nyingine. Atawasaidia tu, hata usipowasaidia atawasaidia, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamizwa. Hutaepuka ati kwa sababu uko katika ikulu. Yeye alikuwa amewekwa katika hiyo nafasi saa hiyo ili aweze kutetea Wayahudi kutokana na janga ambalo lilikuwa linawaelekea. Wakati Mungu anakuweka katika nafasi kama hiyo katika jamii, ujue amekuweka pale kwa ajili ya utukufu wake. Lazima utumie hiyo nafasi kwa ajili ya jina lake. Kama mtu anaweza kuandaa njia vile ambavyo watu wakuu ambao wanafanya kazi na wao wanaweza kusikia neno la Mungu, na atumie nafasi yake, kwa sababu ndio maana amewekwa mahali pale aweze kutumia nafasi hiyo, kwa sababu sio kila mwaminio atajaliwa kuwa katika nafasi kama hiyo, lakini kuna wachache Mungu ameweka hapa na pale na pale, na wakiwa pale wanafaa wawe na ufunuo ya kwamba jukumu kubwa sana ni jina la Bwana, ya kwamba niko hapa ili niweze kumtukuza Mungu katika hii nafasi, katika hii position niweze kumtukuza Mungu. Hayo ni mambo Mungu anatukirimia. Wengine wanapatiwa pesa na ni waaminio. Mungu anawajalia kuwa na pesa, wanafaa wawe na ufunuo ya kwamba hiyo ni stewardship, ni uwakili umewekwa mikononi mwao. Naona? Na siku zote wakati Mungu anakupatia huduma yoyote ama kitu chochote anaweka mikononi mwako, kila kitu Mungu anatazamia sana ni kazi yake kwanza, ipate kipaumbele, ipate nafasi ya kwanza. Sio mtu aone vile ambavyo kwa sababu yeye sasa amepata pesa kazi yake ni kujifurahisha tu. Kwa hivyo kila wakati yuko nje za nje, ameenda Mauritius, ameenda wapi vacation, kila mahali, lakini haoni ya kwamba wakati Mungu anampatia mali hiyo, Mungu hasa anataka kazi yake iendelee, atumie uwezo alio nao kwa sababu ya kazi yake. Ona vile Paulo alifanya wakati moja. Kuna siku yule nabii alikuwa anaitwa Agabo aliinuka na akasema ameona njaa ikija katika ulimwengu wote. Na wakati alisema hivyo, mtu kama Paulo akaangalia, akaona ya kwamba wale waaminio walio Jerusalem, Wayahudi, ni maskini, na waaminio wa watu wa mataifa walikuwa na uwezo. Wengine wao walikuwa ni matajiri. Mtu kama yule alikuwa anaitwa Lydia, alikuwa ni tajiri. Sasa akaona wale ni maskini na wale walio kule nje, wale wa mataifa ni matajiri. Na akaanza kusema hivi, acha michango iletwe pamoja, watu wakusanye michango ya fedha, apatue pesa hizo ili apelekee waaminio maskini walio kule Yerusalemu. Unaona, wale wa mataifa walijaliwa kuwa na pesa na kuwa na mali, na wale wa Jerusalemu Wayahudi walikuwa ni watu maskini. Na hiyo ndio sababu Paulo akasema michango ifanywe ili waweze kusaidia wale walio kule, kwa sababu njaa inakuja. Na wakafanya hivyo. Unaona, lazima uweze kuwa na ufunuo ni kwa nini Mungu amekupatia jambo fulani. Kwa sababu kama hatutakuwa hivyo, tutakuwa ni watu ambao wamejaa ubinafsi na uchoyo. Nasema hii ni yangu, hiki ni changu, na nimefanya kazi kwa juhudi na nikaweza kupata. Sio kazi ulifanya kwa juhudi, ni Mungu alikupatia. Ni Mungu alikupatia, usiseme ni juhudi zako. Ni Mungu alikupatia, na anataka utumie kile ambacho amekupatia kwa njia inayofaa kwa ajili ya ufalme wake. Sasa unaona michango ikafanywa kwa ajili ya wale ndugu maskini kule. Na Paulo akasema hivi, ikiwa wale waaminio wa Jerusalem waliwaletea mambo ya kiroho, ni kusema waliwaletea neno. Naona Yesu alikuwa ameambia mama Msamaria, wokovu unatokana na Wayahudi. Ikiwa wale waaminio hao maskini wa Jerusalem waliwaletea neno, kwani itakuwa vigumu namna gani na nyinyi mkiwasaidia kwa mambo ya kimwili, mambo ya fedha na chakula na yale mambo mengine, kwani itakuwa vigumu namna gani mwasaidie kwa mambo ya kimwili na wao waliwasaidia kwa mambo ya kiroho? Nafikiri unaona jambo hilo ni kitu ambacho Mungu anakujalia, lakini hicho kitu kinafaa hasa kisaidie katika ufalme wa Mungu. Wakati unapatiwa pesa, hukupatiwa pesa ili watu wawe wanakuita mdosi. Hiyo kama utakuwa ukiitwa mdosi na hakuna mahali unasaidia kazi ya Mungu, huna ufunuo. Na Mungu anaweza kukupokonya na apatie mwingine. Anaweza kufanya hivyo. Kwa sababu chochote ambacho uko nacho lazima ujue kuna mahali Mungu anataka kitumike kwa ufalme wake. Na tusipoweka mambo ya Mungu kwanza, tuweke mambo yetu mbele, basi tutakuwa katika shida. Mungu anataka tupate ufunuo, tuone ya kwamba shughuli zake ndizo zinafaa kutangulia mambo yote, na kisha mambo yetu yanafuata. Na Mungu na atusaidie sana. Na ukiwa na uwakili wa jambo lolote, stewardship, Biblia inasema unatakiwa kuwa mwaminifu. Unatakiwa kuwa mwaminifu, ufanye hilo jambo kwa uaminifu wote. Na hii huduma ya uwakili, ama tuseme huduma yote ama uwakili huu, mtu huwa anakomaa katika lile jambo. Ikiwa kuna kitu Mungu ameweka katika mikono yako, mtu huwa anakomaa katika hilo jambo. Unajua namna ya kutekeleza jambo hilo kwa njia iliyo bora zaidi kulingana na vile ambavyo unakomaa. Huwezi kuwa vile ulivyokuwa miaka iliyopita. Lazima uwe unakomaa katika hilo jambo. Kwa mfano, tunaweza kuona nabii. Nabii alianza akiwa mhubiri wa kanisa la Baptist, akiwa local pastor kanisa la Baptist.
Baadaye Mungu akamtembelea katika mapango, akamwambia vile huduma yake itainuka, atakuwa na mvuto wa kwanza, kipawa kidogo katika mkono kuweza kujua maradhi ya watu, na baadaye atakuwa na uwezo wa kupambanua mioyo ya watu. Na Mungu akamwambia kama utazidi kuwa mwaminifu, sikia haya maneno, kwa sababu wakili ama steward lazima awe ni mtu mwaminifu. Biblia inasema hivyo, lazima awe ni mtu mwaminifu. Kama utazidi kuwa mwaminifu, nitazidi kuongeza vipawa katika maisha yako. Mungu alimwambia hivyo. Kamwambia uachane na sifa, usitafute sifa, na uachane na tamaa ya pesa, nitazidi kuongeza haya mambo katika maisha yako. Na akaenda akaingia mvuto wa pili, akaweza kupambanua mioyo ya watu akiwa na ishara ya Mesia. Akafika mahali akaanza kunena neno. Akafika mahali akafunua mihuri saba kwa ajili ya Mungu. Mungu akamfunulia mihuri saba na akaileta kwa watu wa Mungu kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu wakati alikutana na malaika saba akaambiwa rudi Jeffersonville, utafunua ile mihuri saba kwa ajili ya Mungu. Mihuri ilivunjwa na mwanakondoo, lakini nabii ndiye aliwakilisha hilo jambo mbele ya watu wa Mungu. Huo ni uwakili, ni stewardship. Ni mambo yamekabidhiwa mkononi mwake. Alikuwa na huo uwakili mpaka wa kuonesha biharusi, aonesha biharusi mumewe ni nani. Ndio sababu anasema katika ujumbe sikukuu ya Baragumu, anasema tazameni mume wenu, tazameni mume wenu, neno ambalo limefunuliwa. Huo ni uwakili, stewardship. Sio kila mtu angeweza kupewa jambo hilo. Kwa hivyo alikuwa anakomaa katika ule uwakili aliyokabidhiwa na Mungu. Na vile ambavyo unakomaa, Mungu anaongeza majukumu zaidi. Mungu anaongeza majukumu zaidi kuliko vile kulingana na vile ambavyo unakomaa. Na ningetaka tuangalie jambo hilo hata wiki ijayo, Bwana akipenda, vile ambavyo unakomaa, Mungu anaongeza majukumu zaidi, kwa sababu huwezi kuwa na huduma fulani na hukomai katika hiyo huduma. Yaani umekwama katika hiyo huduma, yale makosa ulikuwa unafanya miaka 10 iliyopita ungali unayafanya. Unaona, ni kusema huendelei. Lazima kila mmoja aweze kuendelea katika ile huduma ambayo Mungu amemjalia. Na hiyo inamaanisha kwamba aweze kuifanya kwa njia bora zaidi na iweze kuleta mazao mengi zaidi vile ambavyo unaendelea. Lazima tuwe tunakomaa katika zile nafasi Mungu ametuweka. Ningetaka tusome kwa haraka hapa ujumbe vile ambavyo nabii anasema juu ya huduma yake mwenyewe. Nimekuonesha vile alikuja. Ndiye huyu alikuwa mhubiri wa kanisa la Baptist na hakuwa anajulikana wakati huo isipokuwa hapo Jeffersonville na watu wachache, lakini baadaye Mungu akaweza kumuinua. Na wakati Mungu anamuinua akazidi kuongeza vipawa katika maisha yake. Anasema hivi, acha nisome ujumbe huu unaitwa unyenyekee, humble thyself. Unaona, kwa sababu wale wananyenyekea Mungu wanainua, na wale wanajiinua Mungu anawatweza. Na sasa aya ya 57 anasema, now any man that is allotted any time on earth, anasema yeyote ambaye amepatiwa muda wa kuishi hapa duniani will certainly do a most rash thing if he don't spend that time in service of God. I don't care what he does. Anasema atakuwa amefanya jambo la kipumbavu sana ikiwa hatatumia ule muda kwa sababu ya utumishi wa Bwana. Na sijali ni mengine gani ataweza kuwa nayo. Naweza kuwa na mafanikio mengine makubwa, lakini kama hakutumia muda wake kumtumikia Bwana, ameishi maisha ya kipumbavu. Nabii anasema hivyo. Now if you are going to be a heartbreak for the women or so forth, you better take that young age, that first 25. Kama ni mtu ambaye kazi yake ni kuvunja wasichana moyo, naanza urafiki na huyu anavunja, naanza na huyu anavunja, anasema ni heri ufanye hivyo ukiwa kijana mdogo pale. Unaona, usitumie miaka yako ya baadaye kufanya mambo kama hayo. Na bila shaka wakati umeokolewa unajua hata hutafanya mambo kama hayo. Anasema if you are going to be a carpenter or a mechanic or something, kama utakuwa fundi wa mbao ama wa magari, you better take the second 25. Ni heri sasa ufanye hiyo kazi kutoka miaka kama 25 mpaka 50, kama ni kazi kama hiyo utafanya. When I was thinking about that, then I was thinking about what about me. Na wakati nabii alikuwa anasema hivyo akafikiria, na mimi sasa Wakati huo alikuwa na miaka 54. Where would I take? Anasema I would take from 75 to 100. Anasema kutoka miaka 75 kwenda mpaka 100, anaona anaweza kufanya kazi nzuri zaidi kwa Bwana. Na unajua saa hiyo watu wanaamini ya kwamba mtu hana kingine kimesalia katika ulimwengu. Lakini nabii anasema anaamini akiwa hapo, anaamini anaweza kufanya kazi nzuri zaidi, anaweza kumtendea Bwana kazi nzuri zaidi. Anasema I would be smarter, ninaweza kuwa ni mtu ambaye anaelewa zaidi, wiser, mtu mwenye busara. I would be more settled, nitakuwa ni mtu imara zaidi. I would know more what I'm doing, na nitakuwa nikielewa zaidi kile ambacho ninafanya. Anasema I am 10, 8 or 10 years older than the last time I was overseas. Sasa ni kama miaka 10 iliyopita tangu niende ng'ambo. Na anasema hivi, akienda tena sasa baada ya hii miaka 10, akienda ng'ambo tena, anasema I won't jump in like I'm killing snakes. Sitaingia pale na kuruka kama mtu anaua nyoka kila mahali. Najua mtu ambaye anaua nyoka kila mahali, unaona wamejaa hapa, unahofia ya kwamba huyu anaweza kukuuma, kwa hivyo unagonga hapa, unagonga hapa. Ni kusema ile huduma namna unavyoiendesha haujakuwa imara kabisa, haujakuwa dhabiti, unarukaruka sana hapa na pale. Anasema baada ya miaka 10 amekomaa zaidi ya kwamba amepata udhabiti, kama ataenda ng'ambo tena ama Afrika ama mahali pengine, anasema ya kwamba atafanya hiyo huduma kwa usahihi zaidi kwa sababu amekomaa katika hiyo miaka. Anasema I will know more about it. Anasema ya kwamba atakuwa anaelewa zaidi hilo jambo. It's just like a coon dog fighting a coon. Ni kama huyu mbwa anaitwa coon dog akipigana na huyo mnyama anaitwa coon. You know more about how to take a hold of him. You don't jump in there, scratch you up. You see, you know his tricks and watch him what he does. And we learn more about the enemy. So unaona kwa mfano, hata wakati mtu anawinda, tuseme kuwinda, wale wanawinda, badala ya kukimbiza mnyama njia yote na mnyama ana mbio, unatafuta njia nyingine vile unaweza kumwekea mtego. Kwanza unasoma yule mnyama, unaona tabia zake. Na ukiona tabia zake unajua nikifanya hivi na hivi nitamshika kwa urahisi, badala ya kukimbizana na mnyama kila mahali, na mnyama ana mbio. So we have got to find out all his techniques. Lazima tuangalie mbinu zake zote and how he approaches and what he does and learn his punches. Then you are trained to go in on him. Lazima kwanza uelewe yule mnyama ama ni mtu anapigana namna gani ili uweze kumwendea sasa. Wakati unakomaa, unaanza kuangalia mambo kwanza kabla ya kuingia kufanya hivi na vile. Unaweza kuangalia mambo kwanza ili uone njia mwafaka ya kufanya jambo lolote, vile ambavyo unakomaa katika hiyo kazi. So I believe now, I told the wife, naamini sasa na niliambia mke wangu, I believe I'm in better shape now than I was when I was 40 years old and went over. Naamini sasa niko katika hali nzuri zaidi, na hapa anaongea kiroho, kuliko wakati ambapo nilikuwa na miaka 40. See, I'm 54, na sasa niko na miaka 54. And I believe if I live and can still get around as good as I can now, when I'm 100, if Jesus would tarry that long, I would be in better shape then than I am now to go. Anasema niko na miaka 54, na kama ninaweza kujaliwa niishi kama miaka 100 mpaka Yesu aje, ninaweza kuwa katika hali bora zaidi kuliko vile nilivyo sasa. Because you know more about it, kwa sababu unazidi kufahamu zaidi juu ya hilo jambo. Because you know more about it, you know more about what to do and how to handle it, how to handle the situation. Anasema wakati unazidi kukomaa katika kazi ambayo Bwana amekupatia, unajua zaidi na zaidi namna ya kuitekeleza, namna ya kuitekeleza ile kazi Mungu amekupatia. Na hapo ni muhimu sana kuelewa. Ikiwa mimi ni deacon, nafaa nijue na nipate ufunuo zaidi juu ya kuendesha kazi ya deacon. Ikiwa ni mhubiri, hivyo hivyo. Ikiwa ni mwimbaji ama mwombezi, anatakiwa awe anakomaa na ajue namna ya kuendesha hilo jukumu Mungu amempatia kwa njia bora zaidi. Si mtu ambaye anakaa katika hali ya utoto miaka yote, ya kwamba hilo jambo hajui afanye nini nalo, lakini ni mtu ambaye anakomaa katika hilo jambo. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amekujalia na ameweka hii huduma ama ile, Ama huu utumishi mkononi mwako, unafaa uwe unakomaa katika jambo hilo, linakuwa na mazao zaidi, na unajua namna ya kulitekeleza kwa njia nzuri zaidi. Na unaweza kuangalia nyuma na uone kwa kweli Mungu amekusaidia, ule umbali umekuja kwa sababu Mungu amekusaidia na umekomaa, na unaweza kuona matunda ambayo yanaambatana na huduma ambayo Mungu amekupatia. Kwa sababu huduma ni nyingi sana. Huduma ni nyingi sana. Ni vile hatuna wakati saizi wa kueleza mambo mengi sana yaliyo katika mwili wa Bwana. Lakini tumetaja machache hapo awali wakati tulikuwa tukija hivi, na sitaki nirudi pale nyuma. Na wakati ninaenda kumalizia, ningetaka kusema hivi, ni muhimu sana kila mmoja wetu, kwa sababu huwa ninasema na nitasema tena, hakuna mtu ambaye kazi yake ni kushabikia wengine wakifanya kazi ya Bwana, ya kwamba yeye hana jukumu, lakini wakati wengine wanafanya kazi anashabikia wale wengine wakifanya kazi. Lazima apate ufunuo ya kwamba kuna jukumu fulani na kipawa fulani na uwakili fulani Mungu ameweka katika maisha yake. Anahitaji ufunuo wa hilo jambo. La muhimu sana, wakati ambapo Mungu anatukirimia mambo haya, lazima tuzaliwe mara nyingine. Kwa sababu kuzaliwa mara nyingine inamaanisha kwamba ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni nguvu za kuhuisha, quickening power, anaingia katika maisha yetu ili aweze kukutia nguvu katika ule utu wa ndani, uweze kutekeleza jambo hilo kwa njia inayofaa. Na tunajua hiyo ni kweli. Ndio sababu aliambia wale mitume wasifundishe neno ama kuhubiri neno, wangoje kwanza uwezo kutoka mbinguni ili waweze kufanya kazi ya Bwana. Na si kusema hawakuwa na ile ofisi, walikuwa na ile ofisi ya mitume. Walikuwa na hilo jambo tayari hata wakati hawajazaliwa mara ya pili. Si kwamba walipata ofisi hizo wakati walizaliwa mara ya pili. Hicho ni kitu ambacho walikuja duniani nacho. Walikuwa hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu. Ndio sababu Mungu anasema hivi kwa habari ya Yeremia, ya kwamba kabla ya kuingia katika tumbo la mama yake tayari alikuwa ni nabii. Amechaguliwa kama nabii aweze kuleta ujumbe kwa mataifa, na hajaumbika katika tumbo. Alikuwa hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu, na akija hapa lazima athibitishe nafasi yake katika maisha. Mitume walikuwa hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Na ndio sababu wanasema lazima wangoje mpaka wavikwe na uwezo kutoka mbinguni, na wakivikwa na uwezo waanze hiyo kazi ya kuwa mashahidi wake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anahuisha ule uwezo ukiwa ndani. Kipawa chochote, huduma yoyote, nguvu zozote ambazo zimelala, potentials, zinahitaji kuhuishwa na Roho Mtakatifu. Na zikihuishwa na Roho Mtakatifu zinaanza kumtendea Bwana kazi. Na kisha maandiko yanasema ya kwamba, hapa tumesoma katika Petro, ya kwamba wakati tunafanya kazi ya Bwana tufanye kulingana na ule uwezo ambao Mungu ametupatia, kwa sababu neema ya utendakazi haitoshani. Hebu nielewe hapa. Kuna ile neema inatuokoa. Hiyo neema ni sawa kwa kila mmoja wetu. Tito, kitabu cha Tito kinasema neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa na inatuonesha namna ya kuepuka mambo ya ulimwengu. Neema ya kuokolewa hiyo ni sawa, kwa sababu sote tunaokolewa kupitia upatanisho wa Yesu Kristo. Lakini sasa tukija katika ufalme wa Bwana, kuna majukumu ambayo Mungu ameweka pale kwa ajili ya watoto wake kutekeleza. Neema ya hayo majukumu haitoshani. Kila mtu anahudumu kulingana na neema aliyopatiwa. Ndio sababu nabii akaulizwa, una sita sita sana, tuambie kama wewe ndiye Mesia, wewe ndiye mwana wa Adamu. Akasema mimi sio mwana wa Adamu, lakini niko na upako zaidi kuliko wale ndugu wengine. Hicho ni kiwango cha neema ambacho Mungu alikuwa amempatia kwa sababu ni mjumbe wa dunia yote. Unaona? Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba na kila mmoja ahudumu kulingana na uwezo aliyopatiwa na Bwana. Mungu anakupatia neema kulingana na lile jukumu ambalo ameweka katika maisha yako. Ndio sababu tulisoma wiki jana katika kitabu cha Warumi, mtu asinie makuu. Usijaribu kuchukua nafasi kubwa kuliko ile neema Mungu amekupatia, kwa sababu hiyo kazi hutaweza. Inahitaji neema yake. Hiyo kazi inahitaji neema yake. Na ni kweli ya kwamba tunajazwa kwa Roho Mtakatifu. Dada unajazwa kwa Roho Mtakatifu, ndugu unajazwa kwa Roho Mtakatifu. Sio kusema kwa sababu tuko na Roho ati unaweza kufanya kazi yoyote. Ile kazi yule ndugu anafanya hata mimi naweza kufanya. Lile jukumu yule dada anatekeleza hata mimi naweza. Haiwezekani. Kwa Kwa sababu kila mmoja kuna neema amepatiwa na kipimo cha imani kwa ajili ya hilo jukumu. Na hiyo ndio tunahitaji, kila mtu aongozwe aweze kuelewa jukumu lake katika mwili wa Bwana. Tunahitaji, nabii alisema nafasi yako katika mwili inafunuliwa na Roho Mtakatifu. Na wakati Mungu anakupatia nafasi, sio ya kujitukuza na sio ya kukufanya utafute jina miongoni mwa waaminio ama miongoni mwa watu. Ni kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Na hasa wakati unatumikia watoto wake, ni Bwana unatumikia. Ndio sababu tunatawadha na miguu. Na ni vizuri sana muaminio awe anatafuta nafasi ya kuhudumia muaminio mwingine. Wakati nafasi inakuja ambayo ungehudumia ndugu yako ama dada yako, na hiyo nafasi ukaacha ipite na hukumhudumia, basi umepoteza nafasi ya kumhudumia Bwana Yesu Kristo. Kumbuka wakati nabii alienda katika mstari mahali watu walikuwa wanapokea dawa, na kuna mama pale alikuwa mjamzito asingeweza kwenda pale. Nabii akaangalia hali yake akasema acha nimuendee. Na akaenda akachukua zile dawa kwa niaba ya huyu mama. Na wakati anakuja kumkabidhi, wakati huyu alinyosha mkono, nabii akaona ni mkono wa Yesu Kristo unapokea dawa zile. Kwa sababu maandiko yanasema kile ambacho ulifanyia mdogo wa hawa ni mimi ulifanyia. Usipoteze nafasi ya kuhudumia ndugu yako. Najua kanisa la Mungu aliye hai si kanisa la bwana wakubwa, ati mtu anakaa chini ahudumiwe na wengine. Ni mtu ambaye anatafuta vile anaweza kuhudumia mwingine. Na kila mmoja ananyenyekea mwenzake, kusiwe na mashindano ama watu ambao wanahisi ya kwamba ni wa muhimu kuliko wengine. Hakuna jambo kama hilo. Baadaye katika maisha, wakati ambapo Mungu unajua ya kwamba amekukirimia hii huduma, anakuzaa mara ya pili ili uweze kuwa na nguvu za kiroho za kutekeleza huduma hiyo, na kisha unaanza kukomaa katika hiyo huduma na kujua namna ya kuitekeleza kwa njia bora zaidi. Baadaye unaweza kuangalia nyuma uone vile maisha yako yamekuja, na uweze kuona ya kwamba kupitia uwakili ama stewardship ambao Mungu alikupatia umeweza kuwa na matunda katika maisha yako. Unaweza kuona matunda yale yameambatana na maisha yako, yale yameambatana na ile huduma Mungu alikupatia, unaweza kuona matunda hayo. Nafikiri tunaona jambo hilo ya kwamba kila mmoja ana kipawa, kila mmoja ana huduma, kila mmoja kuna kipimo cha imani na kuna neema amepatiwa na Mungu ya utendakazi mahali fulani kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Mungu atusaidie tusichukue haya mambo kiholela. Tumeongea mambo mengi na sitaki nirudi nyuma. Ningetaka tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaenzi jina lako Baba na tunatoa shukrani zetu. Asante Bwana kwa sababu ya vile ambavyo hekima yako Bwana inaleta huduma mbalimbali miongoni mwetu, na kila mmoja unamweka mahali ambapo panafaa. Na hakuna mtu anaweza kuweka mwingine katika nafasi yoyote. Ni wewe mwenye hekima yote na ni wewe unayejua Bwana kila mtu anafaa kuwa mahali gani. Basi ninaomba usaidie kila mmoja wetu apate ufunuo wa sehemu yake ya utumishi katika kazi ya Bwana. Na utusaidie Bwana kuwa waaminifu kila wakati, tuweze kupatikana katika hizo nafasi. Tujaze kwa Roho wako Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya kuhuisha, ni nguvu ya utenda kazi Bwana, ili yale ambayo umetukirimia Bwana yaweze kuwa hai na yaweze kukufanyia kazi kwa sababu ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Tusamehe dhambi na makosa na hatia, osha mioyo yetu, osha mawazo yetu Bwana, ili Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuwa ni watu wenye haki. Baba, ni asante. Ninaomba ya kwamba uzidi kuimarisha kila mmoja wetu ili tuweze kukomaa, tuweze Bwana kuleta mwanga zaidi, tuweze kuleta mazao zaidi Bwana. Na ukiona chochote ambacho sio neno Bwana, tunaomba ya kwamba ukiondoe Bwana, usafishe matawi haya, maana sisi tu matawi, ili tuweze kuleta mazao kwa wingi. Asante Baba yetu, angalia mahitaji tuliyo nayo, uweze kutujalia, uweze kutimiza haja za maisha yetu, haja za kiroho, hata haja za mwilini. Wote ambao wanateseka katika mwili, ninaomba sasa unyoshe mkono, uguze mwili Bwana, uweze kuondoa maradhi yote. Tunatukuza jina lako na kusema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.